Bunge oye!
Hey!
Bunge oye!
Hey!
Mimi kwa majina ni Wilson. Yangu ni kuambia Bwana Ruto, ukiwa hapo pale umekaa, watu wamelia sana, hata wale wakukufa wamekufa, wamelia wewe zaidi. Maisha imekuwa ngumu, imelemea watu. Hata saa hii naona magari inabeba watu huko Ronda kwa ya polisi wenye wamekufia ndani ya nyumba sababu ya shida. Sasa mahali huko Ruto, kumbuka watu, na kama imeshindikana, naona umekuwa na baba karibu, mnataka kuweka handshake. Tungeomba uachane na mambo ya handshake, upee baba kiti, apee vijana kazi.
Amekiti yake.
Wewe kaa kando sasa, wewe ukuwe sasa, wewe ndio waziri mkuu.
Sa
Ndio tumeomba Bwana Ruto, kitu tunataka ulete amani nchi, na amani ya kuleta ni vijana wapate kazi, watu waache kuhangaika wakiua wengine, maaskari wasiue watu ovyo ovyo.
bali kom. Eh,
Kile kitu ambacho tunahitaji Kenya hii, amani ikue kwa Wakenya, lakini kuchukua Watanzania watu kutoka mbalimbali unaweka watu wanakuwa excess, mpaka hata ile unga tulikuwa tunakula saa hizi imebadilika. Hatuna mtu ambaye anatetea mwananchi wa kawaida mpaka saa hii. Hata opposition sasa hatujui ilipotea siku gani. Mtu akiongea ukweli unakuja na gari ya Subaru, anakuja anainuliwa hapa, anaenda ananyongwa. Sasa ile kitu ambayo tunaomba Bwana Ruto, wewe kama kiongozi wa nchi, umebakisha miaka 3, mwaka moja na nusu uende nyumbani.
1.5.
Sasa hii muda fikiria kama unaweza badilisha, ndio tukurudishe pale. Alafu ya pili, hapa Nakuru tulikuwa tunakaa maisha ambayo ni mzuri, lakini siku hizi kila kitu imekuwa hovyo. Ule mama ulituletea hapa ni gavana, alitoroka, alienda kuzaa mtoto na amekwama hospitali.
Kabisa. Ameenda kuzaa nje.
Hatujui kama ni bili imekuwa mingi huko, sababu hata vijana saizi hapa mambo imekuwa mbaya.
Ni vile imekuwa
Sasa kitu tungeomba wewe, pesa ya SHA urudishie watu pesa yao, na maneno ya SHA uache.
warudishiwe pesa SHA warudishiwe.
Alafu ya pili, mnyonge wa mjengo wa kawaida akiwa hana mjengo hawezi kuwa hata na hiyo kitu ya inaitwa SHA ya kujisaidia.
Yake.
Sasa rais, mahali huko wewe sio Mungu, na wewe si ati tutakupigia makoti, na si ati wewe ni mtu wa maana sana dunia hii.
Saa.
Kila mtu hata Chebukati amekufa na watu wanakufanga.
Hiyo Kibaki iko wapi?
Sasa mimi nakuambia Bwana Rais, mahali huko hata ukitumia picha yangu ni nyonge nikiwa nimesema ukweli. Sasa wewe umechokesha wananchi. Sina mengi ya kuongea, ningekutusi lakini wacha nikuache.